Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Wara'aita
Waraita. Mbona mwaishangaza nyinyi? Nafundisha jana mshasahau hizo. La haula, hapana wanafunzi hapa. Jana tu mshasahau. Unajua hii Qurani kuna sura zimeshuka sehemu mbili. Kuna sura zimeshuka Maka na nyingine Madina. Sasa hii mnaisomea sijui itakuwa ishuka wapi. Hebu isomeni vizuri hapo.
jidiha hablum.
Da! Mimi nachelewa na jana sikuenda madrasa. Huo ustadhi nitaangalia huko. Ni fadhili ka ustadhi.
Udkhul udkhul.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi mbona ingiza saizi?
Niko na kazi ustadhi nyumbani.
Kazi gani hiyo? Kuna kazi Jumapili, kazi muhimu madrasa, muhimu kazi.
Muhimu kazi maanake babangu ndo alonipa kazi.
Akupa kazi gani?
Kupika ustadhi.
Wewe mtoto wa kiume wapikaje wewe, ha? Babako yuko nyumbani?
Naam.
Ah, mbio nenda kanitie haraka.
Sawa ustadhi.
Mzazi amwachishe mtoto madrasa kisa kazi, kazi, kazi hizi kazi gani hizi?
Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi.
Ah, we. Salamu alaikum ustaz. Wa alaikum salam. Butulia hapo hapo. Mbona ingia kama ingia chooni? Chooni yenyewe kuna dua za kuingia.
Pole ustadhi.
Pole gani? Pole gani? Wewe kila siku uambiwe wewe mtu mmoja.
Pole.
Kisha mbona ingia hivi una kanzu, juzuu una, kofia una, kisha ataka nikupe shahada mwisho wa mwaka.
Sasa ustadhi, tulia tulia.
Uongo.
Sasa katika mimi na kanzu na kofia gani yasoma hapo?
Sasa anayesoma wewe, lakini waharibu nidhamu ya madrasa bana.
Ah. Sasa kumbe naharibu nidhamu.
Waharibu nidhamu kabisa.
Ah, sawa basi tuendelee na masomo, nitarekebisha hiyo. Ah.
Waingiaje hivi? Wenzako amvaa kanzu. Babako yuko nyumbani?
So ustadhi, babangu anajasoma mama mimi.
Usilete maswali mengi, ni mimi na babako. Babako yuko?
Wow, ustadhi, babangu yuko.
Nataka nitie. Nini? Bio basi.
Aisha kwa tabu. Oh, ustadhi, na kofia yako.
Endelea kusomea.
Bismillahirrahmanirrahim.
Usijali mwanangu, nitakulipia pesa twende.
Lakini anifukuza mimi sikubali.
Ah, usijali, nitaenda kuongea na ustadhi. Asalamu alaykum ustadhi.
Wa alaikum salam.
Zakupotea ustadhi.
Alhamdulillah, uonekani babake Jafar.
Ah, alhamdulillah, soelewa kazi nyingi nyumbani na shekhe.
Nakuelewa wewe, mbona kisha mtoto wako jana hakuja madrasa?
Ah, jana kuja kwa sababu nampa kazi ya kwamba babu yake kiwi viatu.
Babu yake kiwi.
Eh.
Si juzi tulimzika babu yake.
Ah, babu yake mwingine sasa, babu yake babu yake babu yake babu yake. Eh, huyo huyo.
Uko wenu. Washinda maswahaba.
Ah, sasa kwa asemaje sasa ustadhi?
Sasa bana, si wajua madrasa ina nidhamu yake.
Ah.
Sasa mtoto akikosa madrasa bana, wewe kama mzazi ueleze walimu, utoe taarifa bana.
Jana nilisahau kukupigia bwana ustadhi. Naomba unisamehe. Pia leo asubuhi sachelewa. Pia leo asubuhi sasa kwa moshe nyanyake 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 viatu.
Nachelewa eh? Tosha maana leo kinaanzia wewe ukoo tumalizi leo.
Ah, poa sana.
Sawa bana Jafar ka.
Shukrani ustadhi.
Kisha babake Jafar, afadhali hivyo nkuja maana do kulingana na hichi kitabu changu cha madeni.
Naam ustadhi. Naam.
Wewe uko hapo juu.
Kwa juu kivipi ustadhi?
Sasa
Unajua sikuelewi hapa.
hapa mimi ninavyoona naona una deni toka la mwezi wa pili.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Sasa gani ndugu yangu niko bana.
Ustadhi useme ustadhi bwana, fa useme na mapema shekh. Pesa ngapi sasa?
Mwezi wa hapa kama 5,000 sasa sijui una ngapi.
Ah, 5,000 ustadhi utanimalizia pesa. Mwanangu atakula nini jioni?
Unajua lakini kama sisi walimu twaelewa bana watoto bana maskuli nini.
Sawa ustadhi, ngoja tuangalie hapa kama nina pesa ngapi kidogo.
Wazazi muunganika. Ni hizi peke yake ama?
Ah, nizo peke yake ustadhi, mbona ingia mifukoni sasa ustadhi? Nini sasa ustadhi?
Nisamee bana, nisamee, si unajua.
Ah, shekh wangu bwana.
1, 2,
Sishafika tano shekhe.
15 mzee bana.
Ah, ustadhi utamalizia bwana.
Wajua nipotezea time kuna wanafunzi huko. 4, 5,
Tano. Ah, shukrani ustadhi. Usema tano ama ngapi?
10, 10.
Ah, ustadhi, shika hiyo.
6.
Ah, hizo za tosha.
Hebu nimaliza bana.
Hizo bwana, zingine nitapunguza siku nyingine ustadhi.
Maliza bana, maliza, maliza, maliza.
Ah, hizo tosha ustadhi.
Na hiyo moja.
Hii ya mwanangu hii.
Sasa hamna shida. Kisha Ya mwisho kama humo icheki, hapo ndo alikuwa enda sakarati nini?
Shukran. Hapo ndo kwenda sekredati hata si sakarati.
Oh, sekredati naijua hayo madrasa.
Ampata.
Hiyo madrasa naijua.
Mashallah, ile madrasa sifiwa.
Hamna shida. Inshallah basi.
Inshallah siku nyingine ustadhi.
Inshallah, inshallah.
Shika yako lunch utakula.
Endeleeni kusoma, endeleeni kusoma.
Mtoto wangu. Yule mwalimu wa kuchapa. Leo atanijua yule mwalimu. Wajua hanijui mimi. We mwalimu wenu nani? We njoo. Nani akutuma mchape mtoto wangu?
Taratibu mzee.
Kwa nini umemchapa mtoto wangu?
Mtoto wako bana ana makosa na hajachapwa.
Makosa gani hayo?
Mtoto bana cheki. Huyu mtoto bana asubuhi hakuja kuchelewa.
Ehe.
Jana madrasa alikosa.
Kuhusu jana mtoto alikuwa mfanya homework anchoka, lazima akae nyumbani apumzike.
Homework achoke akose kwenda madrasa.
Mwanzo madrasa kuna kitu gani cha maana?
Madrasa watoto wanasoma elimu ya akhera.
Madrasa si muhimu kuliko skuli. Heri skuli. Skuli atakuja kuwa dokta, atakuja kuwa pilot. Hapa madrasa atakuwa nani?
Hivyo ndo mafikiria hapa madrasa atakuja kuwa kati, atakuja kuwa imamu.
Mtoto wangu miaka 5 sasa hii unajua nini? Toka usome.
Sijui kitu baba.
Angalia sasa.
Sasa hapo shida wewe mzazi.
Kama huwezi mfundisha mtoto wangu bila kumchapa, achana na mtoto wangu, nitamfundisha mwenyewe.
Sasa kwa hiyo umeamua ni hivyo mzee?
Mimi sitaki kukupeleka polisi, sishindi kukushtaki.
Yasiyo kushtakiana. Kama huwezi mchukue mtoto wako.
Na nilikuwa nasubiri kitu kama hicho. Hebu mtoto wangu mwambie.
Alafu ustadhi, utajanikumbuka. Wewe nitakupa lift ya ndege ama ya meli.
Mtoto wangu.
Lift ya ndege na meli babako 300 ashindwa kutoa wewe. Sawa, tutaonana inshallah kesho asubuhi inshallah.
Mchapa bana. Lakini naona habari nzuri hapa kwenye hili gazeti. Uzee nao. Naona pesa za wazee hapa. Mtoto wangu yuko wapi mimi nimtume?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Mtoto wangu yuko wapi? Lakini achana naye.
Odi! Wenyewe huku.
Karibu, karibu, karibu.
Asalamu alaykum shehe wangu bwana.
Wa alaykum salam.
Pole shehe bwana, sikujua. Alafu vipi za masiku bwana?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, pia mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Niambie
Nakuona juzi bwana Black Panther mashallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah bwana, mimi naletwa hapa na kitu kimoja.
Ehe, niambie.
Jana mtoto wangu hakwenda madrasa, niletea mashaka.
Mnyamaza. Jana madrasa yule mwalimu ningemfanya.
Ungefanya nini mnaambie?
Ningempiga mangoto.
Astaghfirullah. Mangoto tena.
Kwa nini anchapie mtoto wangu?
Sasa kwa nkosa mtoto wako bwana shehe.
Namzaa mwenyewe.
Sheikh.
Alafu isitoshe mtoto wangu mkidume.
Kwani nasema jike?
Hali.
Anasema nakukosea shehe wangu, nisamehe bwana.
Sasa
Ila
Hebu niondokee. Hata shaniharibia siku, aje nivunjie mlango wangu na amlaumu mtoto wangu. Acha nende zangu sokoni mimi.
Makemeri, makemeri.
Makemeri ameingilia wapi? Make Yesu huyo.
Makemeri.
Sikia hiyo, sikia hiyo. Mr. Pakanakera. Ndachila na mahela. Napenda na madem na masela. Mimi sipendi bangi, kiona naichoma.
Sasa. Haya, haya. Oa, mulisikiza zile news za jana zile?
Gani hizo?
Meli nzama, ikijulikana shida yake nini? Shida mpancha kumbe. Basi mimi niliangalia news ya KCB, KBC kweli. Wajua Daishad, ati meli imeisha mafuta bana. Alafu mimi na babu yetu madaiva kudive kwa mawingu tukaenda tukasaidia tukajazia mafuta alafu ndege ikaendelea kwenda.
Wasema nini eh? Wajua World Cup hii. Messi bana pewa penalti akafunga na kichwa bana.
Allahumma bismika amutu wa ahya.
Hakuna mtu hakuberenge.
Naye atakutushtua kweli.
Nyinyi waoga kweli. Oh, sasa sijawapa mchongo jamaa. Nakutana na Lil Baby.
Wewe ndo mwanangu, mimi nakwambia
Hapa Masjid Amani, hapa Masjid Amani.
Wakati
Mwanangu wewe.
Unajua nipa mchongo gani? Anipa magunia kibao ya sukari.
mchongo gani huo?
Alafu unajua kafanya nini? Kamwage bichi. Na mwaga magunia kibao ya sukari lakini kitesti maji hivi ya bichi.
Ah, umesahau mwana ungekoroga, kukoroga eh.
Ah, labda ni hivyo basi.
Oh, wanangu tulieni, mimi nina banga la mchongo hapa.
Longa basi wewe ah.
Mchongo wa mamilioni si mwanifahamu.
Ongea basi.
Jua kabisa.
Oi, mi je, nataka ile geto yenu sijui tupige bei ile.
Ah. Eh, itakuwa ngumu bro.
Ah, yes.
Hiyo yes kwa ngumu, piga Kiswahili vyako vyote.
Ah, ule mzee atakataa jamaa.
Kwanza wajua itisha nini? Ile capital D ile.
Ah. Ah, ule mzee atakataa jamaa.
Hawezi kataa baba huyo.
Basi cheki round 4 nitaongea naye.
Sawa pia. Ah, kwanza cheki tunaweka mtege hapo mbele huyo.
Hata ni hivyo.
Siku hizi ni mkuu kali bana. Ah. Lakini si haba napata matunda huko sokoni. Je, ningeakosa. Ah. Na ile gazeti naona kuna pesa za uzeeni hapa. Ah, huyu Ruto amfanya maisha yetu magumu. Heri enzi za Kibaki bana. Mimi Kibaki nilikuwa napiga naye story bana. Ah.
Akileta zunguka, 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 baba, baba,
Mtoto wangu. Unishtua wewe na waja kama mwanga bana.
Good morning basi.
Ah, ongea vizuri.
Please, I'm sorry, good morning.
Niambie good afternoon mtoto wangu.
Eh, baba, mimi hapa nimekuja kitu hichi.
Aha. Subiri subiri mtoto wangu, mimi nina story hapa.
Ehe.
Jana jirani yangu namuomba pasi.
Ehe.
Akaniambia nini?
Eh.
Nichukue nguo zangu nikapige pasi kwake.
Eh. Ah.
Si leo asubuhi ankuja kwangu.
Eh.
Ankuja akaniomba ufagio.
Eh.
Sasa mimi nitamwambia nini hapo?
Alete uwanja wake aje afagie kwetu.
Sadakta mtoto wangu. Mimi ndo maana nikamwambia hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Sina makosa hapo.
Ah, hujafanya kosa lolote.
Mniambie mtoto wangu.
Eh, mimi hapa nakuja mchongo wa mamilioni buda.
Ah, sasa yani katika watoto wangu wote wewe ndo mjanja. Achana na wale watoto wa kike bana.
Ati sijui Raya, sijui Salma, sijui Mishi.
Wale wote wavivu. Hebu niambie mtoto wangu, milioni zita expire.
Ah. Lakini cheki, wale wengine mapiskali.
Ah, hebu niambie bana.
Ah, buda cheki.
Aha.
Mimi hapa mili jumba tuliuze hili.
Ah, mtoto wangu hapo mkosea bana. Twauzaje nyumba sasa?
Ah, twauzaje?
Twauza.
Twatafuta ma customer twaiuza. Kwani twauzaje?
Sasa tukiuza hii nyumba tutaishi wapi?
Ataishi hata kama mbinguni.
Ah,
Sagodi yaishi wapi? Siishi mbinguni.
Mbinguni mimi siendi, sina fea bana.
Ah.
Mtoto wangu, kama mimi nyumba siwezi uza, vitu vyote mimi nakukubalia, lakini nyumba mimi siuzi bana.
Ah, wewe mzee ushaanza kuwa vibe.
Hata sija kukupiga.
Angalia.
Sija, mwangu niondoke hapa. Ondoka. Ondoka.
Wakikuja kina sijui nani. Wewe mzee.
Usijifanye mkomaa, mimi nitakuchukua fimbo.
Kwenda huko na chinja lako mbaya.
Ondoka.
Kwenda.
Ondoka.
Uza.
Ondoka. Mtoto ana adabu, watoto wa siku hizi wavuta bangi mbichi bana. Waambiwa kuchomea hizo bangi ndio ule.
Oya, mwanangu, je, ankwambiaje yule mzee?
Ah, ule mzee mwanangu ambuki.
Title deed hapa na simpi.
Ah, asema hezi uza nyumba.
Asemaje? Oh, uko na
Kashaze nguo tayari sasa.
Namshangaa mwenyewe jamaa.
Watoto wa siku hizi bana, mtoto wangu
Uko baba.
Ah, basi cheki jamaa.
najua atakuja nifurahisha lakini
Oh, pole pole ule budangu bana. Ah, mzee sasa.
Title deed mimi simpi.
Wa mzee sasa.
Ndo anunua nyumba yangu.
Ah, kwa unaona kina nani?
Kidogo angekuja na magari hapo ungekubali, lakini
Tushapaki pale nje, tushapaki pale nje.
waniletea wavuta bangi wenzako.
Wewe,
Wajua mtoto wangu hujui kama mimi muuni. Sijai kukuelezea.
Eleza sasa.
Mimi nishavuta bangi mpaka na Kibaki.
Eh, sasa.
wamjua Tekashi 69.
Kama N69 mimi 610
Tekashi. Ah, basi ndo tamjua hapo. Okay.
Mimi sitoi title deed mtoto wangu.
Oa wewe, oa wewe azengua, huyo
Mtoto wangu mimi siwezi toa title deed bana.
Ngoja, wamuona huyu? Yashana Bob Marley huyu.
Nitapiga mtoto wangu, usimpandishe hasira.
Wa jamaa. Wa jamaa, wa jamaa, tulieni, tulieni, tulieni.
Usimpandishe hasira.
Tulieni, tulia mzee, wewe, tulia.
Waelezee, waelezee. Waelezee.
Tulia.
Ona hii.
Wa jamaa, hii shughuli mimi naimaliza sasa.
Maliza.
Ama sivyo, wasuzulia mumeenjoy.
Muda.
Ah, mimi namaliza shughuli.
Waimalizaje mtoto wangu?
Oa, wewe mzee.
Ah, mtoto wangu aliua, aliua.
Oa, oa, kushaharibika hapa, twendeni sasa.
Washaiua hiyo.